Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na mambo ya watu bwana, tuko na Sabra,
Ya walimwengu. Sabra mke mkubwa wa Isiaka Mtoro
mke mkubwa Isiaka Mtoro,
na mke mwenzie na Queen DARLEEN kabisa.
mke mwenzie na Queen DARLEEN. Wanasema Sabra amefukuzwa pale alipokuwa mnakaa,
Ya, unajua ndo story kubwa sana ambayo ilikuwa inaongelewa.
lakini Sabra aliendaga live akakataa.
Alisema walikuwa wanauliza kwamba umeachana na mume wako na Isiaka na ya nyumba.
Umeachana na kumuuliza kuhusiana na nyumba,
Umeachana na Isiaka tunasikia si ni nini mara una mimba nini, akasema sisi ni forever together, yani kama Together Online TV.
akasema sisi ni forever together.
Tupo pamoja. Kwa maana yake ni kitu ambacho kuachana sio leo, kwa sababu alifunga ndoa nini, japokuwa anasema kwamba ndoa sometimes inavunjikaga pia. Kwa hiyo yeye anasema kwamba hawajaachana, aliweza kuwadhibitisha vile, lakini bado watu ambao sio yani watu wengine sasa washakushaku wakaja kwamba kafukuzwa kwenye ile nyumba na Juma Lokole akiwepo, akatuambia kwamba ile nyumba si akaambiwa afuate vyombo avitoe, naye akazingua vyombo vimekusanywa vikawekwa chumba kimoja, alafu kaingia mke mdogo kaanza kula bata anaishi.
Mashakunaku.
Umeona? Kwa hiyo maana yake ni issue kubwa ambayo ilikuwa inaongelewa sana kuhusiana na Sabra kurudi kwao na vyumba na vyombo vyake ameviacha. Sasa waliongezea kusema kwamba hivi Sabra sasa ni mjamzito. Juma Lokole akawa anauliza, je, akijifungua sasa Sabra atarudi?
Atarudi?
Ilikuwa ni swali la kujiuliza sisi au la kujibiwa na Sabra.
Okay. Sasa Sabra bwana akaweza kuandika tena gazeti.
Ni gazeti kweli.
Eh?
Gazeti kweli. Alafu kafanya makusudi. Kakaminya kawe kadogo ili kidogo patoshe yani maana yeah, kwa sababu angeandika makubwa makubwa, angeandika mengi sana pasingetosha.
Umakini uongezeke.
Kwa hiyo imebidi hapa minye
Lakini pia kwa stili hii umakini unaongezeka.
unaongezeka, wewe mwenyewe msomaji unakuwa makini.
Sasa Sabra ameanza kwa kusema kwamba naomba niumalize mwaka huu kihivi. Ni mwaka ambao nililia sana.
2020 amelia sana.
Nimelia sana.
Da, pole kwanza.
Pasipo kupumzika kila siku.
Kila siku. Yaani mwaka mzima. Ni hatari.
Ila ni mwaka ambao nimejifunza nani ni nani, yupi ni yupi. Na ni mwaka ambao niliziona kudra za Allah zipo wapi, na ukiomba hukupa, na ukilia hukupa faraja. Kiasi kikubwa sana ni mwaka ambao nilidharaulika sana, ila pia ni mwaka ambao ulionipa heshima kubwa sana. Ni mwaka ambao nilipoteza marafiki wengi mno, ila ndio mwaka niliobaki na wale walio wa kweli kwangu na waaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Ni mwaka ambao kila asiyenijua alisimama kwa upande wake, akawa ananijua na kujaribu kunielezea. Ni mwaka ambao niliopitia majaribu mengi. Hapa maana yake kila Juma Lokole sasa.
Na Juma Lokole watu anaamua kusimama kama vile anamuelezea Sabra anamjua,
Yaani watu humjui lakini anasimama. Anasema ni mwaka ambao nilipitia majaribu mengi, ila ni mwaka ambao nilifaulu kwa maksi za juu. Kila nilipojaribu kwamba kila jaribu nililopitia ni kwamba kila jaribu nililopitia nikiri huu mwaka ulikuwa ni mwema na wenye mafunzo makubwa kwangu. Ndio mwaka ambao nilikuwa na furaha iliyopitiliza, huzuni sana. Nishukuru watu wote, sitaweza kuwapa. Yani mwaka ambao alikuwa na furaha iliyopitiliza na huzuni sana.
Na huzuni iliyopitiliza
Anasema kwamba niwashukuru watu wote, sitaweza kuwataja wote, ila kwa umoja wenu mkiambatana na familia yangu kwa kunipa furaha na amani ya maisha yangu. Mara nyingi nawapenda, ila nyie ndo ndugu zangu. Kwamba okay, mara nyingi nawapenda au nawatenda.
na watenda.
Lakini ameandika nawapenda, ila nyie ndo ndugu zangu miaka yote. Lenu langu, langu ni lenu. Isitoshe niwaambie nawapenda sana.
Kwa ni ujumbe wa Sabra. Ujumbe mzito sana kikweli kwamba ni mwaka ambao kwake ulikuwa amelia sana.
Mgumu.
Amelia sana, amepoteza watu wengi, amepoteza marafiki zake, ndugu zake, nini.
Amelia. Marafiki. Kwa maana yake kama mtu alikuwa analia, amelia kwa sababu huenda ni kwa sababu ya Isiaka na maneno ambayo alikuwa anaongelewa anayapata, watu wanamuongea Sabla si ni nini, kila mtu anaongea na la kwake, kila mtu anakuja na hii, huyu anakuja na topic hii.
Kila mmoja anaruka kumuelezea.
Kwa maana yake ni mwaka ambao kikweli kwa mwanamke lazima umhurumie.
Kweli.
Akapitia changamoto nyingi sana. No, ile majungu, mara kipindi kile, mara mimba imeharibika, wale wenye mimba za Rubling wako wapi? Mdada akawa anaimba ya Sabla ni mstaarabu akiwa akitulia, lakini akaamua kuchamba.
Sema Sabra pia ana maneno.
Mbona ni moto? Unajua siku ile ameingia live mpaka anaonyesha kwamba hii mnaona jamani sio nini, ili ni takro. Unajua ni hatari. Mdada hili ni wow wow jamani. Mdada analingishia. Mdada wa moto yule. Kwa ana ustaarabu fulani lakini pia ana uswahili fulani. Kwa hiyo unaweza kumuona ni mstaarabu lakini pia ni mtu ambaye anatupa vijembe mara moja moja. Kawaida kwa wanawake, mwanamke unajua umbea ni jadi. Yaani mwanamke kuwa anaongea umbea umbea, nataka umpe nafasi mke wako hata naye kidogo aenda kusenkenya na wenzake, ndio furaha yake.
Okay.
Ndio furaha inamjenga na anakuwa vizuri kiafya.
Kule hawezi kukusaliti.
Lakini kwenye umbea umbea, kule sinaga ndo kuna kila kitu. Yaani kule ndo kuna akiwa ana akili za kipumbavu atakusaliti. Lakini akiwa makini atakuwa ule umbea umbea, yaani mimi hivi na hivi, jirani anaongea majani zake nini, siku inapita hapo na fly umbea tayari umeshanoga. Kwa sababu akapitia kipindi kigumu sana na kwa mwaka huu, kwa labda hapo anaomba mwaka unaofuata mwaka 2021 kama tutafika salama, uwe mwaka wa heri kwake. Maanake mambo yaliyomtokea 2020 basi asipo mwakani uwe mwaka fulani wa baraka. Mwaka usiku, yaani kila kitu kiwe sawa kwake. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo Queen DARLEEN naye huenda anaweza kanijua mwisho wa mwaka watu wanajitahidi sana kuandika jumbe za kufunga mwaka.
Yeah.
Kwamba mimi mwaka huu nimefanya 1 2 3, mwaka huu nimepitia changamoto 1 2, mwaka huu mimi nipata pesa kidogo. Yaani kila mtu ataandika, huwa anaandika kulingana na kitu alichokipata ndani ya mwaka ule. Kwa mfano kama wewe unaweza kuandika kitu chochote kuhusiana na mwaka huu?
Kichochote katika mwaka huu mimi nipende kutoa shukrani zangu kwa Together Online.
Bado hajaisha lakini utatoa tu. Mbona una haraka ndugu yangu? Mwaka bado, unajua kwa mwaka bado siku 4 kabisa uishe.
Sasa niambia niandike chochote kwa
Wewe utatoa chochote?
si ndio naanza?
Sasa hivi kwamba
Ndo yani katika sasa kuanza kusema chochote katika mwaka na kwamba nawashukuru wana Together kwa kuwa pamoja.
kabisa. Kuwa mashabiki namba 1 na kuichagua channel ya Together Online kama channel yao pendwa namba 1.
Channel yao pendwa.
Ndio hivyo, kwa sababu sehemu nyingine usema tu sisi hii likizo ya Christmas ndio maana kuna baadhi ya matukio hawakuyapata kwa wakati, lakini sisi ni wale watu ambao tuko faster, tukio linatokea muda huo na sisi tunaletea na mashabiki zetu kwa muda huo huo. Unaona, kwa wanakuwa ni watu ambao wanapata taarifa kwa wakati.
Kwa wakati.
Ya, kwa ni kitu ambacho tunajivunia pia na mashabiki zetu wanatuelewa. Ni furaha.
Yeah.
Ya, kwa
Kuonekana kuona unakubalika na mashabiki wachache sana.
na mashabiki zako. Ya. Kwa no, of course. Kwa Together Online maana yake ni chaguo la wengi.
Yeah.
Kwa na wewe ambao
Na tukasema hii ni Together. Ni ya wote.
yani pamoja ya wote, yeyote mtoto mkubwa nini wazee, tupo hapo tunapata burudani, tunaburudika, ya tuko pamoja.
Ya pamoja. We are together. Yeah.
Maisha ni haya jamani, tunaishi mara moja. Kwa tukipata moment ya kufurahi lazima tufurahi, tunaleta habari lakini pia tunakuwa tunaburudika, tunajifunza na kufurahi pia siku iende.
Yeah, kufa mara moja. Yeah. Yeah.
Burudani sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.